Kongola kwa taarifa hiyo. Na tukielekea huko mkoani Mwanza, mpango wa serikali ya awamu ya tano wa kutoa elimu bure ambao umeanza kutekelezwa mwaka huu umewezesha kuongezeka idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kuanza darasa la kwanza na elimu ya awali mkoani humo. Katika shule ya msingi Mahina wilayani Nyamagana ambayo ilijiwekea lengo la kuandikisha wanafunzi 250 imevuka lengo hilo kwa kuandikisha wanafunzi 662 wakiwemo 584 wa darasa la kwanza pamoja na wanafunzi 162 wa darasa la awali. Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Baada ya kuanza kwa utoaji wa elimu bure nchini, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kuanza darasa la kwanza mkoani Mwanza imeongezeka, ambapo shule ya msingi Mahina wilayani Nyamagana imevuka lengo la kuandikisha wanafunzi 250. Shule hiyo tayari imeandikisha wanafunzi 662 wakiwemo 584 wa darasa la kwanza pamoja na wanafunzi 162 wa darasa la awali, na hivyo kufanya shule ya Mahina kuwa na jumla ya wanafunzi 2220.
Tuna kundi kubwa sana la wanafunzi tofauti na uwezo wetu, hasa kimadarasa, walimu, hata miundombinu, kwa mfano vyoo na vyumba pia hivyo vya kufundishia.
Mtoto anatakiwa mpe maswali 10 ili uangalie kwamba ameelewa nini, lakini kutokana na idadi ya watoto walivyokuwa wengi, huwezi ukatoa maswali 10 kwa watoto 250 au 300.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mahina, Joseph Josa, amesema kuwa ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi limezua changamoto ikiwemo ya uhaba wa madarasa 39.
Nimekuwa na matarajio ya kuandikisha watoto 250, wakizidi sana 270. Lakini toka tangazo la mheshimiwa limetoka mpaka sasa ninavyoongea nina jumla wanafunzi 584 kwa darasa la kwanza peke yao.
Tatizo la madawati nalo ni dhahiri katika shule hiyo kutokana na zaidi ya wanafunzi 1000 kujifunza wakiwa wamekaa chini kutokana na uhaba wa madawati 380, huku pia ikikabiliwa na uhaba wa zaidi ya matundu 88 ya vyoo.
Ninaomba serikali tuletee madawati kwa sababu watu tupo wengi darasani, madawati hamna. Alafu tunaomba serikali tusaidie, vyoo vyetu havitoshi, viko vitano.
Baadhi ya wazazi licha ya kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kutoa elimu bure, wakawa na neno, huku walimu nao wakitaka mpango huo uende sanjari na kuboresha maslahi yao.
Siwe tu elimu bure kama bure, na watoto wetu wakawa wanakwenda kama wanakwenda, waboreshe, waangalie pia maslahi ya walimu, mazingira ya shule.
Kwa hiyo serikali kama inatusikia, tunaomba watushughulikie madai yetu kwa muda unaotakiwa, ili na sisi tufanye kazi kwa moyo, elimu yetu iweze kuinuka na kufaulu watoto. Kunategemea sana walimu na utendaji kazi.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.